Habari kubwa jioni hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaanzia pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba jaribio la kumuua Trump lilivyomsafishia njia ya kuingia Ikulu. Ni kama vile uchaguzi wa urais nchini Marekani umeamuliwa tayari, ngekewa ikimwangukiwa Donald Trump. Ile picha ya Trump akiwa amezingirwa na maafisa wa usalama, uso wake ukichomoza ukiwa umetapakaa damu, mikono yake akinyanyua juu akiwa amekunja ngumi, itadumu daima. Pamoja na hiyo picha ni kipande cha video kinachoonyesha Trump akiwa ndio ameinuka kutoka chini tu baada ya kukwepa risasi, akiwa kama anawaambia wafuasi wake neno fight, yaani pambaneni. Picha ya muhimu katika historia ya siasa za nchini Marekani za hivi karibuni, anakuambia wapiga kura wataikumbuka vizuri sana picha hiyo wanapoenda kuchagua rais mwezi Novemba. Kuna wafuasi wa Trump wa uhakika kutoka Republican ambao sasa wamepandishwa hamasa na kwenda kupiga kura. Halafu kuna wale ambao walikuwa hawana uhakika sana, wana wasiwasi na hali ya uzee pamoja na ushupavu wa akili kwa bwana Biden, lakini hawana uhakika sana kama Trump ni chaguo zuri. Shambulio hilo limewafanya hawa wa kundi la mwisho kuamini kwamba inawezekana Trump ni chaguo zuri kweli, na kwamba visa ambavyo amekuwa akivisema ni vya ukweli na kwamba anafanyiwa makusudi ili tu asirudi katika ikulu ya Marekani. Shambulio limewasaidia hasa kufanya maamuzi ya uhakika zaidi. Kwa wapiga kura wote hawa itakuwa ni uchaguzi wakati ya mgombea shupavu aliyekwepa risasi akaibuka kutoka chini akaiambia umati kwamba fight, yani pambaneni na mgombea ambaye anashindwa hata kukumbuka jina la makamu wake wa rais aliyekuwa naye kwa miaka 4 ofisini. Trump ni fundi wa maneno na ni hodari wa kutumia matukio kutengeneza vijembe vya kampeni. Alipopata uviko 19 Oktoba mwaka wa 2020 alisema ni baraka kutoka kwa Mungu ili aipime dawa kuona ni nzuri kiasi gani ili awagawie watu bure. Mwanasiasa mkongwe wa Demokrat Nancy Pelosi pamoja na mumewe walipovamiwa na kujeruhiwa nyumbani kwao, aliwacheka na kuambia wafuasi wake kwamba wataendelea kumshughulikia. Siku chache zilizopita, Rais Joe Biden alipochanganya jina la makamu wake Kamala Harris na kumuita Trump Trump, alimcheka kwenye mtandao wa kijamii na kusema safi sana Joe. Zaidi sana Trump atakwenda kulitumia anakumbe hilo tukio kama ni uthibitisho wa madai yake ya miaka 4 sasa, akisema kwamba amekuwa ni muhanga wa mbinu chafu za Demokrati wasiotaka awe rais tena. Amekuwa akikumbushia walivyotaka kumng'oa madarakani kwa kura ya kutokuwa na imani naye, kesi lukuki za jinai anazokabiliwa nazo hivi sasa, lakini amekuwa akidai pia kwamba Demokrati wamewatuma maafisa wa FBI kumuua au kumtafutia mashtaka ya kumnyonga, hata kama adhabu ya hayo mashtaka siyo kunyongwa. Miezi 4 ijayo Trump atakuwa ana mengi sana ya kusema katika kampeni zake. Wanasema hadharani wafuasi na makada wa chama cha Demokrati watakuwa wanamtakia heri bwana Trump na kukemea vurugu za kisiasa, lakini kimoyomoyo na labda hata wakiwa wamejifungia chumbani wenyewe wanalaani namna tukio hilo linamweka Trump pekee mbele katika uchaguzi huu, hasa ukizingatia kwamba nyumba yao sasa hivi ipo shabalagabala. Biden bado anang'ang'ania kuwa mgombea wa Demokrati kuchukua muhula wa pili, hata kama mashindikizo ya yeye kuachia nafasi hiyo yanazidi kuongezeka, na kwa kweli hakuna jipya. Tangu mwanzo kabisa wa awamu yake ya kwanza kulikuwa na maswali mengi ikiwa Biden atamaliza muhula wa pili, lakini mdahalo wake pamoja na Trump wa juzi ulijibu swali hilo pasi na tashwishwi. Watu kadhaa wa muhimu katika kampeni yake wamemtaka bwana Biden kukaa pembeni. George Clooney, mwigizaji maarufu wa Hollywood pamoja na mchangiaji mkubwa wa kampeni yake, seneta wa jimbo la Vetos Pech, ameandika makala katika gazeti la New York Times kuweka hoja kwa nini bwana Biden aachie ngazi. Mwanasiasa mkongwe mwenye ushawishi mkubwa na rafiki wa karibu na Biden, Nancy Pelosi, amesema muda wa Biden Tafakari unazidi kuyoyoma. Hawa ni wale wachache tu na mashuhuri waliojitokeza hadharani, lakini taarifa zinasema wapo wengi ndani ya chama cha Demokrati wanaoamini kwamba Bwana Biden anapaswa kuachia ngazi. Changamoto kubwa ya Demokrati sio tu kwamba jina la Trump kuelekea ikulu imenyoka zaidi hivi sasa au kwamba Bwana Biden anang'ang'ania kupata muhula wa pili, lakini ni swali kwamba ikiwa Biden atajiondoa, nani atafaa kuwa mrithi wake? Kwa haraka haraka, makamu wa rais Kamala Harris ndiyo anaonekana kuwa ni mrithi wa wazi, lakini wakati ana sifa za kumfanya kustahili kuwa rais, sifa za kumenyana vizuri na Bwana Trump katika kampeni, Harris pia ana mizigo inamfanya kuwa sio chaguo zuri kwa Demokrati kumpambanisha na Bwana Trump. Zipo tafiti za ubashiri zinamweka Harris kuwa ni mbadala unaofaa zaidi. Tafiti hizi zinasema yupo nyuma ya Trump kwa pointi 2 tu. Biden kwa upande mwingine yupo nyuma kwa pointi 6. Walipopambanishwa miongoni mwa vijana, kundi muhimu zaidi la kura kwa chama cha Demokrati, Kamala Harris alikuwa mbele ya Bwana Biden. Uzoefu wake katika masuala ya sheria unamfanya kuwa ni mtu sahihi wa kupambana na Bwana Trump katika kampeni, hasa kwa sababu ya dhoruba ya shutuma za kisheria ambazo Trump anakumbana nazo hivi sasa. Lakini rekodi ya Harris katika baadhi ya sera za masuala nyeti ambayo ni kipaumbele katika uchaguzi huu inamweka Harris katika nafasi mbaya. Kwa mfano, sera ya uhamiaji. Akiwa makamu wa rais, Biden alimpa jukumu la kushughulikia suala la mipaka na uhamiaji. Suala hili limekuwa kubwa sana katika kipindi cha miaka 4 hii ya mwanzo ya Bwana Biden, ambapo video nyingi zimezunguka mitandaoni zikionyesha miminiko wa wahamiaji hasa kutoka Amerika ya Kati pamoja na Kusini. Washindani wao wa Republican wamezitumia sana picha za video hizo kuwajaza hofu wafuasi wao kwamba mipaka ya Marekani imekuwa ni mibovu zaidi katika kipindi cha urais wa Bwana Biden pamoja na Harris, na kwamba wahamiaji wengi wameingia Marekani kuchukua nafasi zao za kazi, huku wengi wakiwa ni wahalifu. Biden alitumaini pia kwamba Harris angemsaidia kuleta kura za Wamarekani weusi, lakini hapa inaonekana Demokrati hawafanyi vizuri sana, hasa kwa Wamarekani weusi wanaume ambao inaripotiwa kwamba wengi wanasema watamsapoti Trump. Lakini anatajwa kufanikiwa kwa kiwango kizuri katika mapambano ya swala la kuhalalisha utoaji mimba, ambapo mahakama ya juu iliamua kwamba kila jimbo liamue lenyewe juu ya sheria hizi. Hata Republikani wanasherehekea majimbo 14 kupitisha sheria ya kuzuia utoaji mimba. Chama hicho kimelegeza msimamo wake kidogo kuhusiana na swala hili na kuwavutia wapiga kura wa mrengo wa kati. Hii inachukuliwa kama ni mafanikio kwa Mama Harris. Kwa kawaida Bwana Trump hupachika majina ya utani watu wanaonekana kuwa ni tishio kwake kisiasa. Tayari amempa jina la Fini Kamala Harris. Kwa maneno mengine, hata Trump anaona uwezekano wa kupambana na Harris katika uchaguzi na kumwona tishio lisilopaswa kupuuzwa. Trump ameponea chupuchupu katika shambulio hili ambalo sio la kwanza kwa Marekani, huku watangulizi wake kadhaa hawakuwa na bahati kama yeye. Aprili mwaka 1865, Rais Abraham Lincoln alipigwa risasi ya kichwa akiangalia maigizo na kufariki kesho yake. Marais wengine ni kama James A. Garfield, William McKinley pamoja na John F. Kennedy, wote waliuawa kwa kupigwa risasi. Tofauti na matukio hayo ya nyuma ni kwamba yalikuwa ni chanzo cha kuwaunganisha Wamarekani. Wanahistoria na wachambuzi wengi wanaamini kwamba tukio hilo la Trump litaongeza mpasuko wa kisiasa ambao unaendelea kulitafuna taifa hilo la Marekani.